For the public consumption. Gentleman is here.
Ni miaka 19 tayari imekwisha kupita tangu tuipate single ambayo mpaka sasa bado ni anthem kwenye maisha ya kimuziki ya rapper 50 Cent. Ni In Da Club, ambayo single hii ilitoka rasmi mwaka 2004 kupitia album ya Get Rich or Die Trying na kuweza kuweka rekodi kwenye kila kitu, ikiwa ni single kwanza kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Sio hivyo tu, ni wimbo ambao umekuwa na mapokezi makubwa sana hasa upande wa streams and on YouTube. Mpaka sasa una watazamaji bilioni 1.9 na kukuaminisha kuwa ndio wimbo ambao bado unatengeneza historia kwenye maisha ya kimuziki ya msanii huyo. Wimbo huu kwa sasa umeweka historia ama rekodi nyingine kwa kuwa certified Diamond rank ya juu according to Recording Industry Association of America, na hii ni kutokana na kuwa imefikisha units za mauzo milioni 10. Wimbo huu ulipotoka mwaka 2003, Oktoba 25 mwaka 2004 ulikuwa certified gold baada ya kufikisha units za mauzo 500,000. Lakini ambacho kwa sasa kimeweza kuwashangaza watu ni kuwa baada ya miaka 19 wimbo huu kupata certification kubwa, yani for instance ukitazama hapa ilipata platinum baada ya kufikisha units za mauzo milioni 1 Januari 20 mwaka 2023. Unaweza kuangalia hiyo interval kutoka mwaka 2004 kupata certification ya gold, then ikamchukua takriban miaka 19 kuja kupata certification ya platinum Januari 20. Januari 20 hiyo hiyo pia ikawa imefikisha certifications platinums mara 7. Sio hivyo tu, ikafikisha certification ya 9 ya platinum, yani baada ya kufikisha units za mauzo milioni 9. So kila anapofikisha units milioni 1 upande wa mauzo, then unakuwa na account. Sasa Novemba mosi, nazungumzia siku ya jana, wimbo huu uko umepata rank ama certification ya Diamond, rank ya mwisho upande wa certification. Baada ya taarifa hii kuthibitishwa rasmi ya kuwa In Da Club single ya rapper 50 Cent imeweza kufikisha rank hii ya juu, mashabiki baada ya taarifa hii kuwa shared na rap wakaanza kuhoji inawezekana vipi wimbo huu kuweza kuchukua muda mrefu sana tangu mwaka 2004 kupata gold, then ndani ya mwaka mmoja kupata certification za platinums mara ya kwanza, mara ya saba, mara ya tisa mpaka diamond ndani ya mwaka mmoja tu tangu Januari mpaka mwezi Novemba mosi. Sasa ufafanuzi ambao umetolewa ni kuwa wimbo huu ulichelewa kupatiwa rank mapema, na ni kutokana kuwa uongozi wa msanii husika labda hakusubmit taarifa rasmi juu ya mapato halisi ya wimbo katika muda husika, na hivyo kwa mwaka huu ndio wameweza kufanya hivyo, na ndio maana unaweza kuona yani Januari 20 certification kuanzia 1 mpaka 9 kwenye tarehe 1. So baada ya kuwa submitted ikawa ni rahisi kuweza kuzirank, lakini imewachukua muda sasa mpaka Novemba mosi kuipa hadhi ya juu certification ya Diamond. Rapper 50 Cent aliwahi kuweka wazi kuwa huu ni wimbo ambao mpaka kesho unamtengenezea pesa kwa nchini Marekani, ni kutokana kuwa unapigwa kila kukicha. Ni classic. Hii hapa ni SnS Mini Gentleman.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.